Kwenye hili yeye alitumia dawa zetu kipindi cha nyuma, akapotea, baadaye akanitafuta tena, Msigwa anataka mstari uondoke. Kwa maelezo yake, kwa maandishi yake ameniambia nilikuwa nikitembea hatua 100 nachoka nakaa. Sasa hivi natembea kilomita 3, kaandika mwenyewe kwa dozi 2 tu. Kwa hiyo bado tunaamini tumeweza kupata mafanikio makubwa sana kwa dawa yetu ambayo ni 4A9, kirutubisho ambacho kinaondoa ule mzigo ndani ya damu, na Charmin T. Tumeweza kupata mafanikio hayo ambayo ni makubwa kwa kweli sana sana. Naweza kusema hatuhitaji tena tafiti kwa haya matokeo ninayoyapata. Kwa rafiki yangu alikuja leo kupima, ambao vipimo vyake nitawaonesha hapo. Kasema kasoma hii karatasi kwa uelewa mpana zaidi. Sasa nikamuuliza swali dogo, na hili nishamuuliza, kuna madaktari walikuwa wanafanya utafiti kuthibitisha kauli yangu Dodoma, wapi Tabora, na wao pia kumbe hata hii karatasi hawaijui, hawajaisoma, kwa sababu walikuwa wananionyesha vile vipimo, nikitizama nashindwa kujielewa, nashindwa kuelewa. Nimegundua kumbe kuna upungufu mkubwa kwa madaktari wetu, lakini si kawaida, tuendelee, tutafika tunapotaka. Dhamira yangu ni nini? Dhamira yangu ilikuwa ni nukta mbili tatu. Nukta ya kwanza, hatujafeli. Kuna watu kwa kutoelewa wakaamini hawajafanikiwa kwa ule mstari ambao unatakiwa uwe control. Ukiwa ule haupo ndio kipimo sio kizuri. Ukiwa wiki, hicho kipimo sio sahihi. Sio sahihi kabisa. Ule unatakiwa uwepo kwa sababu pale kuna shimo kwenye kipimo. Ukifunua kile kipimo kuna sehemu, kuna kama kaukuta. Ndio maana wakaita control. Maana hiyo ule mstari ukiwa pale haupo, hicho kipimo kitakuwa sio sahihi, kwa sababu ile ndio ina control ile dawa inosoma damu kuna kitu gani. Kwa ile ndio inaita control. Sasa ile ikiwa haipo, tafsiri yake kipimo hicho sio sahihi. Ile ikiwa weak, tafsiri yake kipimo hicho sio sahihi. Kwa mujibu, sio mimi sijatengeneza kipimo, nimetengeneza dawa. Na dawa baada ya kufanya research ya kutosha ndio nimeweza kuligundua hilo. Kwa hiyo nukta zilikuwa tatu. Nukta ya kwanza, wale ambao walidhani mstari wa kwanza ukiwa umekosa ule wa mwisho umepotea, kama wamekata matumaini, ningeomba wakasome hii. Kama walinidhania vibaya waniombe radhi kimoyomoyo, sio mimi, ni tatizo la vipimo na muongozo uliokuwa ndani ya kipimo. Hii nukta